Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo mchezo huo utachezeka katika uwanja wa Machinjioni wa Simba. Hapa tukienda kuongelea uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, na mchezo huu utachezwa saa 1 usiku. Na kwa upande mwingine moja ya mchezo ambao unavutia sana kwa siku hii ya Jumatano, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao unazikutanisha klabu ambazo kwa sasa michezo yao ya mwisho wote wameweza kupata ushindi. Ukiangalia Geita Gold mchezo wa mwisho waliweza kupata ushindi, huku kikosi cha timu ya soka ya Simba mchezo wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting wazee wa kupapaswa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza waliweza kushinda bao 3-1 chini ya kocha Pablo Franco Martina. Sasa wanarejea katika uwanja wa Machinjio, uwanja wa nyumbani, kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unaonesha Geita Gold wapo katika mstari wa mwisho, wani wanakamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Katika michezo 6 waliocheza wameshinda mchezo mmoja, wamesare michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, wana alama 5, huku Simba Sports Club wanashika nafasi ya pili, wamecheza michezo 6, wameshinda michezo mitatu na wameshinda michezo minne na kusare michezo miwili. Kwa hiyo Simba wana alama 14 ambazo zinawafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba Sports Club kwa sasa imejipanga chini ya Pablo Franco Martini. Bwana, kama unaamini Simba Sports Club watapata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Kupitia kwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Suleiman Matola ameweza kuthibitisha baadhi ya wachezaji ambao waliweza kucheza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Red Arrow, ambapo mchezo huo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Basi baadhi ya wachezaji watapumzishwa ili waweze kukusanya nguvu kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mwingine wa marejeano kule katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold, kilicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Fahamu golini cha kwanza atasimama golikipa ambaye mpaka sasa amecheza michezo 6, ana clean sheet 5. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ndiye atakayesimama katika lango la Simba Sports Club, huku fullback namba 2 wa Simba Sports Club basi atasimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Israeli Patrick Mwenda, na fullback namba 3 atasimama Gadiel Michael Mbaga, na fullback namba 4 wa Simba Sports Club atasimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Juma, na fullback namba 5 ama center back namba 5 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atasimama mchezaji Pascal Sejiwawa. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne wa Simba Sports Club ambao watakuwa na kazi ya kumlinda Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa viungo wa Simba basi watatumia double pivot, viungo wa kabaji wawili hapa Simba. Katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold wataanza na kiungo wa chini ambaye ni Jonas Gerard Mkude atasimama namba 6, huku namba 8 yake atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Muzamiru Yasini Selemba. Kwa hiyo ndio viungo wawili wa Simba ambapo Mkude atakuwa na kazi zaidi ya kuwalinda wale back four wa nyuma, huku mchezaji Mzamiru atakuwa na kazi ya kwenda kupeleka mashambulizi mbele, huku akisaidiana na Jonas Gerard Mkude kulinda defensive yao. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa klabu ya soka Simba, kwa sababu Simba wanaingia na formation ya 4-2-3-1, basi ifahamike viungo watatu wa Simba, basi fahamu namba 10 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atachukua majukumu ya Bernard Morrison, ambapo Morrison anapumzishwa katika mchezo huu. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji Ibrahim Ajibu atacheza winga 11 na Dennis Kibu atasimama winga namba 7. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa klabu ya soka Simba ambao wataimarisha safu ya ushambuliaji pale mbele. Lakini striker ataanza team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Simba John Raphael Bocco, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango cha chini, lakini katika kupitia mchezo huu kocha Pablo Franco Martini anataka kumuona ni nini haswa atakwenda kukionyesha mbele ya pale anapokugombania namba na mchezaji Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine hicho ndio kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, ambapo golini ni Aishi Manula, namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, namba 3 ni Gadiel Michael, 4 ni Kennedy Juma, 5 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine ni Pascal Sejwawa, huku namba 6 akicheza Jonas Gerard Mkude, namba 7 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu, namba 8 ni Mzamiru Yassin, 9 ni mchezaji John Bocco, 10 ni Pape Ousmane Sakho, 11 ni Ibrahimu Ajibu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Mohamed Hussein, kutakuwa na Joshua Nyango, kutakuwa na Peter Banda, kutakuwa na Yusufu Mwilu, kutakuwa na Meddie Kagere, Hassan Dilunga. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba ndicho hichi. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na kikosi hiko, Simba atapata ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni katika comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.